Amesumbuliwa na kifua miaka mingi, hata kama bwanake ni daktari, hakuna dawa ambayo hajatumia. Wao hawajajua kwamba Mungu anaweza akawaponya, na mimi sikujua. Lakini wanafanya usafi wakati sisi, unapofanya usafi wakati sisi tuko nje au wapi, mama yule akafunguliwa kifua chake akapona. Hakuna mtu ambaye aliniambia nimesumbuliwa mimi na kifua muda mrefu, askofu tafadhali niwekee na mikono. Mimi sikujua hiyo, na wao hawakujua hilo. Wao walichojua wanamtumikia Mungu kupitia kile chumba chetu, hakikishe kiko safi. Kiamka angalau mavazi, malazi yale au matandiko yaliyotandikwa jana wayaondoe, walete mengine, chumba kiwe safi. Lakini Mungu akajitukuza akamfanya kuwa safi mwenyewe kwanza kumponya. Haleluya. Hayo ni matendo makuu ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo Bwana akaniambia, liambie kanisa langu wanishukuru. Na mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Kazi ya Mungu ni nini? Kazi ya Mungu ni ipi? Siri ya kufanya kazi ya Mungu ni ipi? Nitafanyaje niweze kuinuliwa? Nitafanyaje niweze kuwa mtu wa tofauti? Biblia inasema katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 7, Yesu aliulizwa swali hilo. Aliulizwa swali hilo. Tufanyaje tupate kuzifanya kazi za Mungu? Nataka nikufundishe kidogo. Maana watu wengi wanatamani kumtumikia Mungu. Wako tayari kabisa. Utafanyaje uweze kumtumikia Mungu? Haleluya. Kitabu cha Yohana sura ya 6 mstari wa 28. Basi wakamwambia Yesu, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Si ni swali la msingi sana. Wamemwona Yesu akitenda kazi, wakamtamani, wakampenda bure. Wakasema, mwanadamu gani huyu? Amezaliwa na mwanamke gani? Mwanadamu wa ajabu huyu. Watu wanapona misiba yao, watu wanafunguka. Na sisi tutafanyaje tupate kuzifanya kazi ya Mungu? Najua kuna watu wengi wana maswali ya namna hiyo. Na wengine wanajiuliza, nifanyeje Bwana ili nipate kuondokana na tatizo hili? Nina tatizo hili limenisonga. Sumbe wewe hujajua. Ningekaa na wewe dakika 5 ningekueleza ungeelewa. Hata ukiomba ungeomba inavyotakiwa. Nifanyeje nipate kufunguliwa? Nifanyeje nipate kumpendeza Mungu? Mungu huyu atanijiaje mtu kama mimi ili na mimi itoke? Binti moja ameshuhudia hapa wakati tunaombea matatizo sugu na ni ndani ya mwezi mmoja ulioisha tangu Mungu ameniruhusu, si ni sawa? Lakini alikuwepo ana uvimbe kwenye mwili wake kama alivyoeleza binti huyo. Alipataje ili aweze kufunguliwa kwenye ule uvimbe? Tafanyaje ukimwi uondoke? Tafanyaje Sumbe na mimi nimpendeze Mungu? Mbona sitaki dhambi kabisa? Dhambi sitaki eti Sumbe. Kuna watu wengi waliuliza maswali kama hayo. Na mimi nataka nikufundishe juu ya kushukuru. Haleluya. Sikiliza. Mstari unaofuata Biblia inasemaje? Mstari wa 29. Umefika nisome? Ndiyo. Mstari wa 28 anasema, basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Maana walikuwa tayari. Yesu akajibu akawaambia, hii ndiyo kazi ya Mungu, muaminini yeye aliyetumwa na yeye. Hebu sema amina. Na mimi nataka nikwambie ni rahisi sana. Miujiza ni rahisi. Kutajirika ni rahisi. Kuinuliwa ni rahisi. Tufanyaje tuweze kumpendeza Mungu? Tufanyaje tuweze kupata majibu haya? Na mimi nataka nikwambie hivi, Mungu ameniagiza leo tumshukuru yeye. Unapomshukuru Mungu ni ibada. Unapomshukuru Mungu ni agizo lake. Kwa kuwa ni agizo lake, Mungu anaona ni kama ambavyo umeyafanya mapenzi yake. Sikiliza, inawezekana ukawa ni mgonjwa, inawezekana Majibu. Unawezekana ukawa na uvimbe, unawezekana ukawa na malaria, unawezekana ukawa na madeni, unawezekana ukawa na mikosi na balaa. Siri yake ni nini? Sumbe naposimama hapa na kuletea kusudi lake, na wewe unapoelewa lile kusudi Mungu analoniagiza ukalikamata, tukalifanya. Sikiliza, Mungu baadaye anaangalia, kwani hao walikuwa na matatizo gani wakati wanatimiza mapenzi yangu? Maana niliagiza kupitia madhabahu, nimeagiza kupitia mtumishi wangu wafanye hichi. Leo nimewaagiza watoe sadaka, leo nimewaagiza wanishukuru mimi kwa matendo makuu, na wakati wengine bado hawajatendewa makuu, lakini ukakubali kumshukuru Mungu, ukakubali kutoa na sadaka yako kwa ajili ya kuiwakilisha kwa Mungu, kumshukuru Mungu. Anakuja kugeuka, anaangalia, anasema hebu angalia kwa wiki nzima, kwa mwezi mzima, nani ameyafanya mapenzi yangu? Alafu anasema niliyoyaagiza madhabahuni, anasema Adela aliyafanya, Jenny aliyafanya, Joshua aliyafanya. Alafu Mungu anageuka anasema kwani wao wana matatizo gani? Maana wameyafanya mapenzi yangu. Anasema huyu ana uvimbe, huyu ana upofu, huyu ana njaa, huyu ana laana. Alafu anasema nenda yaondoe kwa jina la Yesu. Sema amina kama unanielewa. Hiyo ndio siri. Sasa watu wengi wamekaa kibinadamu. Tunaposema mshukuru Mungu, wao wanaona kama ni kitu Sumbe ameibuka nalo. Alafu wao wanasema tumshukuru, lakini ninakuwinda mkono wako, nina tatizo. Sikiliza, mapenzi ya Mungu ni kufanya yale akuagizayo, yale akuamuruyo. Ndio maana Mama Maria aliwaambia wale watumishi, nyie hamna akili na akili zenu zimetiwa giza. Lolote atakalowaambia huyu fanyeni. Huo ndio miujiza yenu, huko ndio kutoka kwenu, huko ndio kukumbukwa laana zenu. Lolote atakalowaambia, wewe unataka umwambie Yesu la kwako liondoke, hataki la kwa bosi ni bosi. Ndio maana jeshi amri yake ni nzuri. Akikwambia mguu geuka, weka mguu pande, mguu sawa, geuka nyuma, alafu anakuambia machi, na kuambia unanyosha, unakwenda. Unakwenda. Jeshi anasema nani ambaye amefanya paredi vizuri? Nani ametii amri ya kamanda wake? Anasema na yule amefaulu, huyu amefaulu, huyu anafaulu. Ndio baadaye wanaambiwa hivi nini tunataka kuwapandisha promotion. Mwingine anasema oh, maisha yalikuwa ukata, afadhali imepandishwa, afadhali imeinuliwa. Mungu anasema yes, njia zangu ndio za namna hii, sio na nikomandi wewe, mimi ndio nakukomandi, alafu nayafanya mapenzi yangu, alafu baadaye nikigeuka ya kwako nayaondoa. Oh, hallelujah! Mungu anaposema tumshukuru, unapomshukuru kwa moyo wako wote kwamba yeye amefanya. Unaweza sema si alikutumia wewe Uganda bwana, kwani mimi yeye inanihusu mimi? Nataka nikwambie mimi niko kwa faida yako rafiki. Mimi niko hapa kwa faida yako. Ukishindwa kunielewa basi nitakukuuliza swali. Wewe unafikiri tangu siku zote mpaka namaliza mkutano nakuja sikumshukuru Mungu? Wewe unafikiri simshukuru Mungu? Wewe unafikiri hatuamki usiku wa manane na kukaa chini kitako na kumuinua Mungu? Tumefanya yote. Hii ni kwa faida yako. Hii ni kwa ajili ya kutoka kwako. Hii ni kwa ajili ya kuinuliwa kwako. Hii ni kwa ajili ya ulinzi wako. Maana Mungu anatafuta ni nani atakayefanya mapenzi yangu. Watu wanainuliwa si kwa sababu wana maombi marefu sana. Nataka nikufundishe hiyo leo. Kuna watu wamekaa mlimani, wengine wanakaa sio kwa uongozi wa Mungu, wanatoka huko. Ndio maana wengine wanatoka na mapepo. Wengine wanataka kuomba kama Musa siku 40, alafu akitoka naye aje na utisho. Sikiliza, utisho hauji kwa sababu na siku 40. Unaweza ukaomba siku 40 ukaja kama Freemason. Hivi unanielewa? Ukashuka kama Freemason. Musa alipanda siku 40 kwa uongozi wake au wa Mungu? Wewe unapopanda siku 40 kwa uongozi wa nani? Ukipanda kwa uongozi wako siku nyingi utakuja na kitu kingine na sio Mungu. Nataka nikuhakikishie.
Ndio maana mimi huwa nawashauri watu usiharibike. Ukija hapa huwezi kuharibika. Ukikaa hapa huwezi kuharibika. Lakini utaambukiziwa injili ya ajabu, alafu utakwenda bila uongozi wa Mungu, alafu shetani atakuwa na Yesu atabaki ni yeye yule jana na leo na hata milele. Ndio maana watu wanazikwa leo, Yesu ni yeye yule. Ndio maana watu wameomba lakini watu wanakufa, Yesu ni yeye yule. Yesu haendi kwa mpango wa akili ya mwanadamu. Ukitaka kumpamata Yesu, muombee mtumishi wa Mungu. Mungu amuongoze mapenzi yake, alafu na wewe jijoin naye, yafanye yale anayeagiza, ndipo utamuona Mungu anatokezea wazi. Sema amina kama unanielewa watu wa Mungu. Musa alipanda mlima akafunga siku 40 kwa sauti ya Mungu. Angeenda kwa sauti yake angekutana na shetani. Watu wanafikiri ukifunga na kuomba ndio shetani anakimbia. Nataka nikuambie leo lugha rahisi. Ukifunga muda mrefu bila uongozi wa Mungu, shetani ndio anakukamata. Unasema sema vizuri. Sikujengei hofu, nataka nikufundishe neno la Mungu. Sikujengei hofu na kufundisha neno la Mungu. Nataka nikuambieje? Alipomaliza kufunga siku 40, shetani alimfuatilia au hajamfuatilia? Kwa nini mtu ambaye amefunga siku 40 amejaa utukufu wa Mungu, alafu shetani anapataje nafasi ya kumfuata tena anaongea naye? Mbona kabla hajafunga siku 40 shetani hakumfuata rafiki? Unapopanda katika ulimwengu wa roho, roho yako inapokuwa na nguvu wakati ujala, roho inaruhusiwa kuwa na nguvu ya kupanda kwenye ulimwengu wa roho. Mwili wako unakuwa dhaifu, unataka kufa. Roho inapokuwa na nguvu inapanda kwenye ulimwengu wa roho, kama inaenda inatafuta njia yenyewe, alafu haijaamuriwa na Yesu. Yesu ni njia, kweli na uzima. Hakuna mtu atakayeweza kumuona Baba isipokuwa mimi. Unataka kwenda kwenye madhabahu ya Mungu moto ulao, ukapokea maagizo ya Mungu na kaa siku 40, siku 10 bila uongozi wa Roho Mtakatifu. Nataka nikwambie, unapopanda upandi na Mungu, maana sauti ya Mungu haijakwambia siku 40, siku 10, umeenda mwenyewe. Unapokwenda mwenyewe, shetani anasema ni nani yule anayechomoza duniani anakwenda juu? Anasema anafuatana nani? Anaona hakuna malaika, anaona hakuna Yesu Kristo, maana Yesu ni utisho, Yesu ni nuru kuu, Mungu ni moto ulao. Anaona unatembea mwenyewe, wanakuja yeye ni roho, anakukamata roho yako, anakupa maagizo, asikiae na afahamu. Ndio maana kwenye hizi simu kubwa ukidownload utakuta kuna Biblia. Kuna Biblia kwenye simu, ni sawa si sawa? Kuna Biblia ya kweli kama hii ulionayo ya kwako, kuna Biblia zingine za shetani ziko hapo. Kama hujui hiyo, uelewe. Tafuta mtu mwenye simu kubwa and download, alafu andika neno Biblia. Zitakuja Biblia za aina tofauti, zingine za shetani na watu wanazisoma, na kuna ingine ya Yesu Kristo. Kwa shetani atakukamata kwenye ulimwengu wa roho, atakupa pia maandiko. Alimpa Yesu maandiko, hajampa? Wakati Yesu ndio ana siku 40 aliambia imeandikwa. Na wewe utakuja unasema Mungu amenituma, lakini watu wenye akili fahamu wanasema huyu mtu ameharibikiwa. Ngoja mimi nikufundishe jambo fulani litakusaidia. Kubali watu wakuite wewe ni mshamba, lakini nenda kwa dade ya Mungu. Hatua za mwenye haki zinaimarishwa na Bwana. Watu wengi wameiga watu wengine wakaharibika. Angalia watu walioinuka pa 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 pa, wakasikika pa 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 pa. Angalia leo. Kama ilikuwa Mungu haendi na ile step, aibu iko mbele. Ndio maana watoto wetu wadogo zamani, acha sasa hivi kwa sababu maendeleo yameendelea, wazee, wazazi wa wakati ule walithamini sana kitu kinachoitwa njuga. Kwa hiyo mtoto ili aanze kufanya mazoezi na kujikomaza mwenyewe, mzazi alifanya gharama kubwa ya kutafuta njuga, anamfungia. Kwa hiyo mtoto akitembea chekele, hata akianguka akijichubua haangalii maumivu. Yeye anachoangalia kuna kitu kizuri kinalia wakati ambapo anachukua step.
Na mzazi anajua unapochukua step hutaacha kwa sababu ya kulia hichi kitu, kwa hiyo itakufanya unaendelea kukomaza maungo yako. Na mimi nataka nikwambie uko hapa vuka Yordani, endelea kumsikiliza Mungu anachokufundisha. Nenda dade, utakomaa katika neema ya Mungu. Sema amina kama unanielewa. Haleluya. Haleluya. Miujiza ina Mungu. Ufunuo wa neno una Mungu. Udhihirisho wa Kristo, udhihirisho wa Roho Mtakatifu una Mungu mwenyewe. Ili upate, yafanye mapenzi ya Mungu. Fanya akuagizayo. Ndiposa kile unachokifanya anayekuongoza huta.